Kuna madhara mengi ambayo yanaweza kujitokeza kwa sababu ya kumuoa mwanamke wa nini? Wa Kikristo. Lakini jambo la mwisho, hivi hao wanawake wa Kikristo jamani, wamekuwa ni wazuri kuliko wanawake wa Kiislamu? Mpaka uende kumuoa huyu mwanamke wa Kikristo, au wanawake wa Kikristo wamekuwa ni wazuri kuliko wanawake wa Kiislamu? Kama kuna mrefu, kama unataka mwanamke mrefu ukamuona kwa upande wa Kristo, kwa Waislamu kuna mrefu zaidi. Kama unataka mwanamke mweupe ukamuona kwa Wakristo, kwa Waislamu kuna mweupe zaidi. Kama unamtaka mwanamke laini anayenyoroteka, kwa Wakristo ukamuona, kwa Waislamu kuna nyoroteka laini zaidi. Kama unataka mwanamke mfupi ambao umemuona kwa Wakristo, kwa Waislamu utamuona mfupi zaidi. Hakuna sifa yoyote ambayo utaikuta kwa Wakristo isipokuwa kwa Waislamu utakuta kuna bora zaidi. Kwa hiyo haina haja kujitabisha kwenda kuoa Wakristo na Wayahudi, tutosheke na hao Waislamu. Kuna madada wengi tu wa Kiislamu wazuri wanahitajia wanaume na wanakosekana. Tuwastiri dada zetu wa Kiislamu. Tumeelewana masheikh wangu? Tuwastiri dada zetu, mke wa kwanza wa Kiislamu, wa pili wa Kiislamu, wa tatu wa Kiislamu, wa nne wa Kiislamu. Safi kabisa, maisha mazuri. Tumeelewana hapo? Na hamna kutosheka na mke mmoja, kwa sababu mwanamume ni mfalme. Tumeelewana hapo masheikh wangu? Naam, hamna kuishia mke mmoja, tuwe wake wawili, wake watatu, wake wanne. Sawa? Mtu akishindwa zaidi basi anabaki na mmoja. Riziki anaita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata maandalizi kidogo tu unaongeza mke. Riziki ikiongezeka kidogo unaongeza mke. Riziki ikiongeza kidogo unaongeza mke. Riziki kwa sababu mabinti ni wengi.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.